Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo ebana, karibu na asante, karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ninao taarifa kuhusiana na Fiston Mayele ndani ya ujio wake ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Uko vipi? Taarifa zinasema ya kwamba amerudi kwa mara nyingine tena. Je, amerudi kufanya nini? Amerudi kucheza, amerudi kuendeleza maisha yake ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ama iko vipi? Ninayo taarifa hapa, ila ninao taarifa pia kutokana na Feitoto ndani ya kikosi cha Yanga naye kurudi kwenye hapo kuna timu hiyo ya mabingwa wa soka la Tanzania. Iko vipi? Lakini pia ninao taarifa kuhusiana na mwenendo wa klabu ya Yanga juu ya matokeo ambayo wanaendelea kuyapata. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, ajue kwamba umepatwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuchagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki kwa kuweza kukupatia taarifa zote za kimichezo. Sasa ninayo taarifa hapa kuhusiana na kile ambacho kinatokea. Edo Kumwembe anasema ya kwamba Aziz Ki anafanya masihara sana uwanjani, yani anapopata mpira basi huwa anaona kwamba pengine anachokifanya ni makosa kweli kweli kwa upande wa legendari Edo Kumwembe. Lakini Joash Onyango anasema kwamba mpira wa Tanzania kuna muda uko na matatizo. Tuko camp tunafanya training ya kujiandaa na mchezo, alafu tunakuja uwanjani refa anatoa penati kama ile. Inaumiza sana na inashusha morali ya kupigania tena. Unaona bana, mchezaji wa Dodoma Jiji kuhusu penati waliopewa Simba kwenye mechi dhidi yao. Lakini hiyo ni penati ambayo imeweza kuzungumziwa sana juu ya kile kinachoendelea. Lakini Shadrack Isaboka amesema kila mechi anaonyesha ubora na mwendelezo utakuwa ni huo huo, hataweza kubadilika kwa vile ambavyo watu wengi wanatazama kile kilichoweza kutokea. Pengine yeye anakuambia kwamba bado ataendelea kuonyesha kile kile kiwango. Muhimu tunashinda kihalali. Unaona bana, hiyo ni kauli ya Yanga. Katika mechi tatu ambazo Yanga imecheza mpaka sasa kwenye ligi msimu huu, hakuna mwamuzi alilalamikiwa baada ya dakika 90. Maana yake ni kuwa Yanga imeshinda mechi zake tatu kwa uwazi pasipo kuhitaji makosa ya kibinadamu ya waamuzi. Hili ni jambo muhimu. Mashabiki wa Yanga hawapasi kuwa na pressure yoyote, kwani timu yao inashinda kihalali katika msimu ambao timu nyingi zimejipanga. Kuna timu zimelazimika kutegemea makosa ya kibinadamu ya waamuzi kushangilia ushindi. Pengine kama waamuzi wasingefanya makosa hayo, matokeo yangekuwa tofauti. Hata siku moja timu inayopambana uwanjani kupata matokeo kihalali haiwezi kushindanishwa na timu zinazotegemea zaidi waamuzi. Na hapa ndipo wananchi wanapaswa kujikita kupiga kelele ili TFF na bodi ya ligi wachukue hatua kwa waamuzi ambao wanaonekana kuzinufaisha baadhi ya timu. Timu moja haiwezi kunufaika na makosa ya waamuzi katika mechi mfululizo, alafu jambo hili lilionekana ni bahati mbaya. Kabla ya msimu kuanza, TFF walihakikishia wadau wa soka Tanzania kuwa msimu huu VAR itatumika, lakini imekuwa kinyume. Ni wakati wa kuhoji imekuwaje VAR haitumiki, na katika kipindi hiki makosa ya kibinadamu yanazidi kuongezeka, hasa katika mechi za Simba. Kulikoni? Bodi ya ligi na kamati ya waamuzi wanachukua hatua gani kukomesha hili? Tunajua waamuzi ni binadamu, wanakosea, lakini kuna makosa wanayafanya yanaibua maswali mengi kweli kweli. Kwa nini inakuwa hivyo kwa upande wa Klabu ya Yanga peke yake juu ya kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao. Wanaamini ya kwamba pengine kufanya hivyo ni kuweza kuwapa ushindi timu pinzani ambazo zinacheza na klabu ya Young Africans. Anaandika mchambuzi Alex Ngeleza, anasema ya kwamba kama KMC, Ken Gold na Kagera Sugar wangekuwa bora kwenye matumizi ya nafasi, Yanga alikuwa anafungwa kwenye hizi mechi yote tatu. Yanga hii haiwezi kushindana na Simba kwa njia yoyote ile, na hata msimu huu kuna asilimia kubwa Yanga wakashindwa kuwa mabingwa. Kama wana struggle kuifunga KMC, wataweza kuwafunga Simba, Singida Black Stars, Fountain Gate na Azam FC. Taratibu taratibu Yanga wanaondoka kwenye ule ubora ambao walikuwa nao msimu uliopita. Sitashangaa Yanga wakishindwa kuchukua ubingwa mbele ya Simba msimu huu kwa sababu wanacheza vibaya, ndio maana wanashindwa kufunga magoli. Kama dhidi ya KMC wamemiliki mpira kwa muda mrefu, lakini wameshindwa kufunga magoli mengi kwenye kipindi cha kwanza, na walikuwa na hiyo nafasi ya kufunga magoli mengi. Huwezi kuwa weka katika daraja moja na Simba. Maneno ya wachambuzi huwa ni mengi kweli kweli. Na mara nyingi huwa wanaongea vitu mara nyingi kwa miamko kweli kweli, lakini marefa nao wafukuzwe. Unaona bana, amesema Mecky Maxime, kocha wa Dodoma Jiji, baada ya mchezo wa Simba kuhusu waamuzi. Mpira hapa umechezwa, wewe mwenyewe umeona, vuta ni kuvute, lakini vitu kama vile vinashusha thamani yetu. Mbona sisi tukifanya vibaya tunafukuza kwenye timu? Sasa wenye mamlaka, kama watu wanafanya vibaya, kwa nini wasiwafukuze? Inashindikana kitu gani? Kama hivi ndio kama hivi ndio maana makocha wazao tunadharaulika na hawa wageni wanakuja kuchukua hela na kuondoka. Unaona bana, akiweza kuzungumzia issue ambayo imeweza kutokea ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji mara baada ya kuzurumiwa haki yao kwa kile kilichoweza kuonekana ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Mshambuliaji wa zamani wa Yanga Fiston Mayele, raia wa Kongo anayekipiga kanako klabu ya Pyramid ya Misri, leo alikuwa katika dimba la Azam Complex Chamazi kushuhudia game yake dhidi ya game ya Yanga dhidi ya KMC alipokuwa akiweza kuzungumza Mayele atetema tena Chamazi akiwa stejini, unaona bana, akiweza kuambia mashabiki kwamba ipo siku atarejea kwa mara nyingine tena ndani ya kikosi ama eneo la nyumbani kwake. Anasema ya kwamba yeye hana tatizo na klabu ya Yanga. Yanga ni nyumbani, na kwamba muda wowote saa yoyote ataweza kurejea kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha Yanga. Mayele anasema kwamba mshambuliaji wa zamani wa Yanga Mayele ambaye aliuzwa na Yanga katika klabu ya Pyramid ya Misri amekuwa katika kiwango bora tangu ajiunge na mafarao hao, akikosa kosa kufunga ama kuchukua ufungaji bora wa ligi hiyo. Mkongomani huyo alieleza kuwa hana tatizo lolote na Yanga, ndio maana amekuja kuangalia game na alikuwa na Engineer Hersi. Kama nilikuwa nina shida na Yanga sikutakiwa kuja hapa, nimekuja kuangalia game na nilikuwa na Rais Engineer, nimeongea naye na niko likizo, nimekuja kutulia zangu, nimeangalia game na nimefurahi, alisema Mayele. Pia aliongeza kusema kwamba beki wa kushoto Shadrack Boka ni mtu muhimu kabisa ambaye hapaswi kuweza kuchukuliwa poa na kikosi cha Yanga.